L'athlétisme compte
Kwenye Olimpiki kuna zaidi ya mashindano 48 katika michezo mbalimbali, lakini shindano linalovutia zaidi ni mbio za mita 100. Nimekuwa najiuliza nahitaji nini ili niweze kukimbia mbio za mita 100. Na katika kutafuta jibu nimeungana na mmoja wa makocha bora wa riadha anayewafunza Marie-Josée Talou na Arthur Sissi, anaitwa Kofi.
Marie-Josée Talou, bonjour coach.
Le 100 mètres à 4 phases.
Kuna hatua nne muhimu katika mbio za mita 100. Hapa unahitaji kuwa makini sana wakati wa kuanza na kuhakikisha umetulia. Utahitaji kufanya mazoezi ya kurudia mara nyingi ili kupata uzoefu.
Mémorisé. La phase de poussée.
Hatua ya mwendelezo ambayo pia tunaiita utendaji. Hapa mwanariadha anahitaji kushiriki mbio nyingi na kunakuwa na kazi nyingi ya kiufundi itakayosaidia kupambana na hali ya kutobadilika mwanzoni.
L'inertie. La phase d'accélération, il faut beaucoup de distances
Hatua ya kuongeza kasi. Utahitaji kurudia rudia mbio fupi fupi ili kasi yako ikue kupitia kurudia rudia.
pour que la vitesse qui est par répétition puisse se développer. La fin de la course, l'athlète doit faire appel à son endurance vitesse, doit faire également appel à la force d'endurance.
Kumaliza. Hapa mwanariadha anahitaji kutumia uwezo wa kuhimili mwendo kasi. Pia atahitaji nguvu. Sifa hizo mbili pamoja na moyo wa kupambana itamsaidia kumaliza mbio vizuri sana.
Très très fort.
Ili kufanikiwa katika hatua hizo nne, utahitaji sifa nne muhimu. Kasi, sifa ya pili ni nguvu, sifa ya tatu ni kuhimili kasi, ya nne ni kuwa na moyo wa kupambana. Ni moyo wa kupambana unaokuwezesha kumfikia mtu aliye mbele yako na kuhakikisha hawezi kukufikia. Sio kila mtu anaweza kuwa mkimbiaji wa mbio za mita 100. Kwanza unahitaji kuzaliwa wa mbio, kisha unakuwa mwanariadha wa mbio za kasi. Unajua huwezi kufanya mazoezi bila kujaribiwa, lakini safari hii nitaifanya iwe ngumu zaidi.
Ouah, ah, c'est trop dur.
On ne peut pas faire de formation sans test.
Kupambana na Marie-Josée Talou kutoka Ivory Coast aliyemaliza wa pili kwenye mbio za ulimwengu mwaka 2017. Natumai unaweza kumshinda. Bila shaka, unajiamini sio? Katika mbio za mita 100 chochote kinawezekana. Basi pasha misuli na ukiwa tayari tutaanza ndani ya dakika 10 hadi 15.
15 minutes.
D'accord. Waouh. J'aurais jamais cru que ce serait si difficile.
Wow, sikufikiria itakuwa ngumu hivi. Basi umejionea, hakuna kukata kona katika kuwa hodari wa mbio fupi.